Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumemaliza raundi yetu ya kwanza ya michuano ya FA Cup ama tunasema playoff namba 1, ambayo kwa upande wa kisiwa cha Unguja ilihusisha timu 36 kwa michezo 18 na kisiwani Pemba ilihusisha timu 28 kwa michezo 14. Mechi zote zimemalizika salama usalimini na tumepata timu 18 kwa upande wa kisiwa cha Unguja ambazo sasa zinakwenda kuungana na timu 14 za Premier kwa upande wa kisiwa cha Unguja kuweza kucheza hatua ya 32 bora ambayo itakuwa ni raundi ya pili. Lakini pia tumepata timu 14 kutoka kisiwani Pemba ambazo zitaungana na timu mbili za Premier ambazo zinatokea Pemba kupata timu 16 ambazo zitacheza raundi ya pili ambao itakuwa ni timu 16 bora kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Timu ambazo zimeingia kutoka kisiwa cha Unguja ni Bamboo FC, hii inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Baharia FC inatoka mkoa wa Kusini Unguja. Mwembelado FC inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. New King inatoka daraja la kwanza. Sharp Boys inatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Vile FC inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Muungano Rangers inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Mwembe Makumbi United inatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Danger Boys inatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Raskazoni inatoka daraja la kwanza. New City inatoka daraja la kwanza. Jang'ombe Boys, New Boys, Mundo FC na Umoja wa Mbuzini pia zinatoka daraja la kwanza. Kiembe Samaki inatoka mkoa Mjini Magharibi. Nyangobo FC inatoka mkoa Mjini Magharibi, na timu ya 18 iliyofuzu katika hatua hii ni Mwembe Makumbi City ambayo nayo inatoka daraja la kwanza. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, timu zilizofanikiwa kuingia, yani timu 14 ni Kisiwani FC inatoka daraja la kwanza, Mbuyuni FC inatoka mkoa wa Kusini Pemba, Mkoroshoni inatoka daraja la kwanza, Karume Boys inatoka mkoa wa Kaskazini Pemba, Maendeleo United inatoka daraja la kwanza, Jondeni FC inatoka mkoa wa Kusini Pemba, FFC, Newston Town, Al Azhar, Machomane United, Tekeleza FC, Junguni FC na Yanga Islanders. Hizi zote zinatoka daraja la kwanza, na timu ya 14 ni Bubujiko FC ambayo inatoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo hizo ndo timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika raundi ama kufuzu katika raundi ya kwanza, na tunatarajia kwamba raundi ya pili tutakwenda kuicheza ndani ya mwezi wa tatu panapo majaliwa. Zoezi la upangaji wa ratiba kwa maana ya draw ya hatua hiyo ya pili tunatarajia kulifanya tarehe 4 mwezi wa 3 2023, na mechi zote za mkondo wa pili zitachezwa tarehe 16 mpaka 19 ya mwezi wa 3 2023. Tumeamua kupeleka mpaka mwezi wa tatu kwa sababu hizi timu zina mbali na kombe la FA, lakini zenyewe pia zina ligi zao ambazo zinacheza. Kama mlivyosikia, kuna daraja la kwanza na ligi ya mikoa. Kwa hiyo tunatoa fursa takriban miezi miwili hii kwenda kurudi katika mikoa yao na madaraja yao kwa ajili ya kucheza, kupunguza wingi wa mechi kule, ili tutakapokuja kwenye FA iwe tuna nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuingia katika mashindano hayo. Changamoto zilizojitokeza kwa upande wa kisiwa cha Unguja, timu mbili hazikuweza kufika kiwanjani, timu ya Mchangani FC na timu ya Paje Star. Kwa mujibu wa kanuni yetu ya mashindano sura ya 4 kifungu cha 3G kimeeleza kabisa, ambacho kinahusisha mashindano ya FA, kwamba timu ambayo itajitoa ama kutokufika kiwanjani mpinzani wake anapata nafasi ya kusonga mbele, lakini na timu ambayo kwamba imesababisha kadhia hiyo inakuwa inatozwa faini ya shilingi 200,000. Tayari tumeshazipelekea barua timu ya Paje na timu ya Mchangani FC kwa ajili ya kutekeleza kifungu hicho cha kanuni. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, timu ya Selem View haikufika kiwanjani, ilikuwa inacheza na Machomane. Kwa hiyo nayo kanuni imefanya kazi yake kama ambavyo kwamba imetuelekeza. Tunajua kwamba katika hatua za awali kidogo kunakuwa kuna vilabu vinakuwa vinapata gate collection, na kama tulivyokubaliana katika kikao chetu kwa hii sehemu ambao kwamba wenzetu wa Zanzibar Cable wameingia kushirikiana na sisi, maana yake vilabu vitaanza kunufaika katika hatua ya robo fainali ambayo itakuwa inahusisha timu 16, kwa maana timu 8 za Unguja na timu 8 za Pemba. Kwa hiyo kuanzia hatua ya robo fainali mpaka fainali Ambao kwamba timu hapo sasa ndo zitakuwa zinaanza kunufaika na wao kwa hichi ambacho kwamba wenzetu wamekuja kutuchangia. Lakini bado ZFF kupitia kitengo chake cha masoko na ofisi kuu ya katibu mkuu tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kwa kuweza kutusaidia ili kuona tunapata vipi tena kuweza kuzisaidia timu zetu.